Gospel Fest.
Adui hana nafasi, nguvu indani yangu, sina deni tena. Yesu yu ndani yangu. Yeah, adui hana nafasi, nguvu indani yangu, sina deni tena. Yesu yu ndani yangu.
Oh, nimejikuta nataka niendelee kusikiliza hiyo kitu aisee, ni kitu ya ajabu sana. Never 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 never, sijawahi kusikia aisee. Karibu BTV, jina langu naitwa Elia Mokiwa. Kwenye mabano unaweza ukaniita Kam, kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia kama Kam Mokiwa. Tuko hapa BTV kwa ajili ya interview kati yangu mimi na Elia. Elia yuko ndani ya nyumba. Elia yuko ndani ya nyumba sasa hivi.
Nashukuru sana.
Huyu jamaa anaitwa Elia Mwantondo. Elia Mwantondo, mshindi wa GSS Gospel Star Search ya mwaka 2016. Alikuwa nikimuona akiimba ilikuwa ni hatari sana. Alikuwa ni hatari sana huyu jamaa. Kama unavyosikia sauti yake ni anointing voice. Lakini kuna kitu nataka niuzungumze na Elia. Unajua sisi sote ni Elia.
Ya kabisa.
Sote ni Elia. Sasa ukisoma Biblia unaona kabisa Elia, wakina Elia walishusha moto. Nataka tushushe moto leo.
Mm.
Elia Mwantondo, tuzungumzie kuhusiana na event ambazo zinakuja mbele yako. Kuna watu wanataka kujua Elia unataka kufanya nini. Unawabariki mioyo ya watu wengi sana, nisiseme uongo. Hata mimi ni moja kati ya shabiki wako.
Namshukuru Mungu sana. Asante sana ndugu.
Nilikukuta unafanya ilikuwepo na director Elia Paul. Nikasema huyu jamaa ni mtu mwingine sana.
Namshukuru Mungu kwa neema.
Tuzungumzie kuhusiana na project zako zinazoendelea.
Yeah. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa kuitenda hii kazi. Na tu kwa hili jiji la Arusha, mji wa sifa na ibada, kiukweli Mungu amekuwa akionekana kwa viwango vingine. Nina appreciate kazi nyingi ambazo zinafanyika hapa na vikundi vingi. Sasa tu kwa majira haya Mungu ametupa haya maono, sio amenipa haya maono, ametupa haya maono, ametupa huu mwaliko wa kwenda mbele zake kwa sifa na ibada.
Amen.
Ametupa mwaliko huu wa kwenda mbele zake kwa sifa na ibada. Na ibada hii kimaalum kabisa tumeita kwamba ni sauti za ushindi, sauti ya ushindi. Na tunaamini kwenye andiko ambalo Mungu ametupa la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 ambao anasema, na kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huu ndiko kushinda kwa ulimwengu, yani hiyo imani yetu. Kwa hiyo tuna hiyo ibada ambapo wote kwa pamoja tunaenda mbele za Mungu kwa sifa na ibada na shukrani, kwa sababu kiukweli mpaka sasa kuna mambo mengi sana tumeyapitia. Kuna vitu vingi sana tumevipitia ambavyo vya kuumiza mioyo, vingine vya kutufurahisha, vingine vya kutukatisha tamaa, lakini unajiuliza swali moja, kwa nini mpaka sasa nimesimama? Tunarudi kwenye ile andiko kwamba anasema ashukuriwe yeye Yesu atupae kushinda sisi na zaidi ya kushinda.
Ya kushinda.
Na hii ni kwa ajili ya wale washindi ambao wanajua kabisa kwamba mpaka sasa Mungu amenitendea, mpaka sasa Mungu amenifanikisha. Swala tu la kuwa na uhai, ndugu yangu Elia, ni swala la ushindi.
Ni kweli. Elia Mwantondo, tuzungumzie sasa kuhusiana na hii event ambayo inakuja mbele yako. Watu wanakufahamu, wamekuona kwenye Shangwe Voice, Voice Shangwe, Shangwe Voice.
Shangwe Voices. Yeah.
Wameona umekuwa ukifanya vizuri, umekuwa ukihudumu. Inahusiana na Shangwe au ni ya kwako wewe kama Elia Mwantondo?
Asante, swali zuri. Mimi Elia niko chini ya huduma ya Shangwe, lakini pia mimi Elia ni solo minister, ni mhudumu ninayejitegemea pia kwa wakati mmoja.
Amen. Amen.
Kwa hivyo vitu vyote, kwa wakati huu ninasimama mimi kama Elia, lakini si kwamba sishirikiani na Shangwe. Shangwe wapo na pia ni moja ya wahudumu ambao watakao kuwepo. Kwa hiyo hiyo ndivyo itakavyokuwa.
Mpenzi mtazamaji wa BTV, lengo ni kutaka kujua kwamba event ya Sound of Victory inakujaje na je inakuja kujaje, na Elia Mwantondo atatueleza kwamba kitu vinapatikana wapi, vitu vinapatikana wapi, kama ni tiketi na itafanyika lini hii Sound of Victory. Atazungumzia hapa ni tarehe ngapi na itafanyika vipi na watu wanapata wapi tiketi za kuweza kuingia kwenye hiyo, kama mchango tu wa kusapoti huduma yake. Elia Mwantondo, unaweza kutuambia kuhusiana na swala hilo la kwamba tunapataje tiketi, tunapataje kuingia kwenye hiyo event na ni tarehe ngapi?
Event ni tarehe 11 ya mwezi wa 11. Tumebakiwa na siku 8 tu kufikia siku ya event. Kwa hiyo ni Jumapili ile inayofuata na itafanyika pale Metropole Arusha kuanzia saa 9 kamili mchana. Saa 9 kamili mchana.
Tunataka tupate package.
Sasa package nzima na tutakuwa na tickets kwa namna ya kutoa sadaka tu kidogo ambayo ya kusupport haya maono, kwa sababu ni live recording na tunawaleta watumishi wa Mungu wa kufanya techniques za kurekodi na nini na kila kitu. Kwa wakati huu kabla ya siku ya event, mtu unaweza kujipatia ticket kwa shilingi 5,000. 5,000 tu. Na siku ile ya event wakati tuko mlangoni pale utaingia kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo ni vyema na ni baraka kupata tiketi wakati huu wa mapema.
Tiketi zinapatikana wapi?
Tuna maeneo matatu ambayo yanapatikana, manne actually. La kwanza ni Enomoto Fast Food. Kwa walio Arusha wengi wanapafahamu. Ni liko kwenye roundabout ya Kaloleni, pembeni kuna jengo la NSSF Kaloleni. Hapo ukiuliza maeneo hapo Enomoto Fast Food iko wapi, unaonyeshwa. Na ukiuliza tu pale naweza nikapata tiketi za event ya Sound of Victory, unaipata. Lakini pia Kimahaba Bookshop ambapo ni karibu tu na Enomoto, yani ni maeneo hayo hayo, unaweza ukapata pia ticket. Lakini pia center nyingine iko Calvary Temple Arusha, kanisa ambalo linatokea, ziko pale pia tickets. Unaweza ukafika pale ukapata ticket. Lakini pia kwa kuwasiliana na mimi unaweza pia ukapata ticket zako.
Tukiwa tunamalizia Elia, nini unapenda kuwaambia wanaokutazama kupitia BTV?
Tuje kwenye kusanyiko la washindi, na nitoe tu ombi, unapokuja kwenye hii ibada uje kwa mkao wa kusherehekea, uje kwa mkao wa kuwa huru kumtukuza Mungu. Kuna wengine watakuwa embarrassed na makeups zao na nini vile watakavyoonekana, kwa vile ambavyo Mungu anakwenda kutenda, kwa vile tunavyokwenda kusherehekea ushindi wetu. Kwa hiyo niombe tu tuje vizuri, tumependeza, tufanye vizuri, lakini pia tuwe huru kumwabudu Mungu wetu. Kama ni kuruka, asiwepo mtu atashindwa kuruka kwa sababu ya vile alivyo. Asiwepo mtu atashindwa kuwa huru kugaragara mbele za uwepo wa Mungu kwa vile alivyo. Asiwepo mtu atashindwa kupiga kelele kwa vile alivyo. Kwa hiyo tuje tukiwa na excitement, tukiwa na changamko, tukijua kabisa kwamba ile ni siku yetu sisi washindi. Na tuje na mambo yetu, tualike marafiki wengi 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 kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.
Naam, tumemsikia Elia Mwantondo akiwa anazungumzia kuhusiana na event ambazo zitakuja mbele yake na alichopitia mpaka hapa alipofikia na huduma yake kwa ujumla, lakini pia amekuwa akizungumzia kuhusiana na ile event ambayo itakuja hivi karibuni. Unaweza kutufuatilia pia kupitia akaunti zetu za Facebook ni BTV Online, Instagram BTV Online, Twitter BTV Online, na ukasubscribe YouTube channel yetu BTV Online kupata notification zote ambazo zinakujia kupitia BTV Online. Stay watch.
BTV Online Gospel Fest.